Okay, karibuni tena katika chaneli yetu ya Elimufix. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell, notification icon ili kupata update mbalimbali zinazoendelea kutoka katika chaneli yetu ya Elimufix. Kwa hiyo leo katika video yetu nitakuonyesha namna ya kuangalia Form 5 selection, yani wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka huu. Kwa hiyo moja kwa moja twende tuanze. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utafungua simu yako, utaifungua simu yako. Ukishaifungua simu yako utakuja kwenye Google Chrome. Hapo hapa ya Google Chrome kulingana na browser unayotumia, lakini asilimia kubwa watu wengi wanaitumia hii hapa programu Google Chrome. Kwa hiyo hii utaifungua hii programu. Ukishaifungua hapa kwenye sehemu ya kusearch utaandika Elimufix selection. Yes, ukishaandika Elimufix selection utasearch hapa then utasubiri. Yes, ukishabonyeza Elimufix selection itatokea hapa linki za website zetu, lakini utaachana nayo, utakuja kwenye hii ambayo imeandikwa Form 5 selection, waliochaguliwa kidato cha tano 2024 au 2025. Kwa hiyo utaiclick hii linki, utaiclick. Na ukishaikliki utashuka chini. Utashuka chini ambako kuna mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo hapo utachagua mkoa ambao ulikosomea kidato cha nne. Kwa hiyo utachagua mkoa husika. Yes, hapa kuna mikoa yote hii. Kwa hiyo kama ulisoma mkoa wa Arusha, yani kidato cha nne, na ulifanyia mtihani katika mkoa wa Arusha, utakliki Arusha. Kama Dar es Salaam utakliki. Kwa hiyo utachagua mkoa ambao ulisoma kidato cha nne au ulikofanyia mtihani wako wa kidato cha nne. Labda mimi tuseme nilisoma mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo nitachagua Simiyu. Nitachagua Simiyu. Nikishachagua Simiyu itaload hapo. Yes. Baada ya kuload Simiyu nitashuka tena chini ili kuchagua wilaya ambayo nilisoma au halmashauri niliyosoma. Kwa hiyo hata mikoa mingine pia itaonyesha wilaya zake au halmashauri zake. Kwa hiyo nitashuka tena chini hapa. Nitashuka tena chini mpaka hapa hivi utaona Form 5 selection Simiyu. Kwa hiyo hapa nitaona wilaya zake au halmashauri zake zote za Simiyu kama inavyoonekana. Kwa hiyo hapa unachagua wilaya ambayo shule yako uliyofanyia mtihani wa kidato cha nne inapatikana. Kwa hiyo labda tuseme ni wilaya au halmashauri ya Bariadi. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye batani ambayo imeandikwa Bariadi. Kwa hiyo itafunguka orodha ya wanafunzi wote waliofanya mtihani katika shule hiyo. Kwa hiyo naona internet kidogo inasumbua, lakini ina load hapo. Kwa hiyo baada ya hapo, hapa zitaonekana shule zote za zinazopatikana katika halmashauri hiyo ya Bariadi. Kwa hiyo nitachagua shule ambayo nilikosomea labda. Kwa hiyo kama unamwangalizia ndugu yako au nani, unachagua shule ambayo alikosomea, labda tuseme hii shule inaitwa Gasuma Sekondari. Kwa hiyo nitakliki shule ambayo nilikosomea, labda ni Gasuma tuseme. Nitakliki hapo. Ukisha kliki hapo, majina ya wanafunzi wote katika shule ya Gasuma yataonekana. Hivyo hivyo kwa shule zingine, mchakato utakuwa ni ule ule. Kwa hiyo majina yote ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano au vyuo vya kati yataonekana hapa. Kwa hiyo kwa hapa hivi, haya ni majina ya wanafunzi waliosoma katika shule hiyo mwaka huu, na hizi za kati ni shule ambazo wamechaguliwa, shule au vyuo vya kati ambavyo wamechaguliwa hivi hapa. Kwa hiyo ili ukitaka joining instruction ndio utaklik hapa, ndio utakuwa unaweza kudownload Joining instruction ya shule aliyochaguliwa na kusoma maelezo yake. Lakini kipengele kinachofuata hiki hapa ni combination aliyochaguliwa hapa. Kwa hiyo baada ya kudownload joining instruction unaona imedownloadiwa. Hii ni taasisi au combination aliyochaguliwa ambayo ni HGL, na hapa aina ya shule kwamba ni boarding au day. Kwa hiyo hii ni boarding, kama alichaguliwa chuo watakuonyesha hapa chuo cha kati ambacho ni college. Yeah. Lakini pia kuna sehemu nyingine hii hapa ambayo inaonyesha halmashauri na shule inakopatikana katika mkoa gani. Kwa hiyo hapa inaonyesha Ifakara na shule ipo Morogoro, mkoa wa Morogoro, na halmashauri ya Ifakara hiyo. Na hapa itaonyesha shule husika. Kwa vyuo vya kati pia itakuonyesha ada zake na mawasiliano yao pia unaweza ukayapata katika hili eneo la mwisho kabisa. Kwa hiyo hivyo tu. Kwa hiyo ili kuangalia sasa amechaguliwa shule gani, ni unafanya hivyo na unakuta unaona shule ambayo aliyochaguliwa kwenda, ndio maana panameandikwa hapa kabisa amechaguliwa kwenda shule fulani au Dutwa. Umeona huyu hapa kachaguliwa hapa, huyu kachaguliwa hapa. Kwa hiyo ni hivyo tu. Na asanteni, karibuni tena katika channel yetu ya Elimufix. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili uendelee kupata update zetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Elimufix. Asanteni.